Sasa ziko hofu ambazo watu wanakuwa nazo kuhusiana na mwanzo mpya. Kuna hofu mbalimbali ambazo lazima uzishinde kama unataka kuwa na mwanzo mpya. Hofu ya kwanza ni uncertainty, kutokuwa na uhakika na kile kitu kipya ambacho Mungu anakuambia. Uncertainty. Unakuwa na hofu, una uhakika. Umeshazoea mahali ambapo umeamini ndio umefika. Umeshakaa mahali ambapo unaamini hapa ndio nimejiestablish. Hakuna kitu kingine kinaweza kikanitoa hapa. Nimeshafika hapa. Alafu Mungu anakuambia hapana, kuna kitu kipya unatakiwa kuanza. Kwamba tufanye nini? Nibakie hapa hapa nilipo au niende kwenye kitu kipya Mungu ananiambia nikifanye? Wanaanza kupiga mahesabu. Wanasema tukienda kule tunaweza tukafa wakatua. Tukibaki hapa chakula kitakusha na tutakufa na njaa. Tufanye nini? Wakaamua kutake risk. Wakasema ngoja tu tuende. Kwa hofu ya kwanza ambayo lazima uishinde kwenye kuanza na mwanzo mpya ni hofu ya uncertainty, kutokuwa na uhakika. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba your future is in God's hand. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hii hofu ni hofu ya kawaida, usifikiri ni hofu ya kwako wa kwanza kukutana nayo. Kusema kwamba hivi itakuwaje nikianza jambo jipya? Hivi itakuwaje nikianza kupursue vision mpya? Hivi itakuwaje nikienda eneo jipya? Hiyo ni hofu ya kawaida kabisa, lakini ni hofu ambayo lazima uishinde kama unataka kuwa na mwanzo mpya kwenye maisha yako. Hawa wakoma ukisoma kule baadaye walikuja kugeuka kuwa wakombozi wa taifa lao, kwa sababu walipata chakula wakawaita wanajeshi wengine waliokuwa wamekimbia wakaenda kula pale kwa sababu ya wakoma. Kwa hata wewe leo inawezekana kuna kitu kabisa, na kuna watu hata nikiongea hivi ndani yako unajua kabisa kuna kitu Mungu alishazungumza na wewe akakwambia kabisa hiki kitu unatakiwa kubadilisha, hapa mahali unatakiwa kuondoka, lakini una hofu, unasema hivi itakuwaje? Kama ni Mungu amesema, uwe na guarantee kwamba ana namna ya kukufanikisha, unless iwe sio yeye amesema. Kama amesema, manake anayo guarantee ya kwamba alichokuambia kinaweza kikatokea. Kwa hofu ya kwanza ni uncertainty, unawaza itakuwaje, nimeshajiestablish hapa, nimeshafanya kwa muda mrefu, nitafanyaje? Kwa hiyo ni hofu ya kwanza ambayo lazima uishinde kama unataka kuwa na mwanzo mpya kwenye maisha yako. Ya pili ni complacence, kuridhika. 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 Kuna watu wengi kinachowafanya wasiwe na mwanzo mpya ni kwa sababu wameridhika. For your information ni kwamba kuna vitu ambavyo wewe unajivunia ambavyo Mungu anakushangaa kwa nini unajivunia, kwa sababu ni vidogo ukikompea na kile Mungu anataka uwe nacho. Ila kwa sababu umeridhika, unasema nimeshafika, nimeshasoma, nimeshapata nilichokuwa nakitaka. Unaona kama vile umeshafika mwisho. Sasa hiyo inakuzuia kutafuta mwanzo mwingine mpya kwenye maisha yako. Umeridhika kwa sababu ukijiangalia na wengine unaona kama vile wewe umeshatangulia zaidi. Ukijiangalia na ndugu zako unaona wewe umeshapiga hatua kuliko ndugu zako. Lakini kipimo cha Mungu kuhusiana na hatima yako sio wewe kulinganisha na ndugu zako, hapana. Ni analinganisha anapotaka uwe na pale ulipo sasa hivi. Ndio maana kuna kitu unaweza ukakiita mafanikio mbele za Mungu kikawa ni failure, ukawa umefeli. Kwa sababu Mungu haangalii kufaulu kwako kama tunavyoangalia darasani. Kwa sababu darasani mtu akipata 50 wa kwanza, wengine wote wakapata chini yake, tunamuita mtu wa kwanza na tunasema amefaulu. Lakini kama katika viwango vya kimungu alikuwa anatakiwa apate 80, hata kama amepata 50 amekuwa mtu wa kwanza katika viwango vya kimungu, maana yake amefeli. Sasa complacence, kuna watu ambao wameridhika tayari. Akijiangalia anaona kama vile mbona kama kile nilichokuwa nakihitaji nimeshapata, mbona kama kila kitu kimeshakamilika, kama kazi ninayo, kama mshahara nao, kama heshima ninayo. Anaona kama vile amesharidhika, na hiyo inasababisha akose fursa ya kupata mwanzo mpya kwenye maisha yake. Na unapokosa fursa ya kupata mwanzo mpya, maana yake unakosa kuinuliwa kwa viwango vya juu zaidi kuliko kiwango ambacho unacho sasa hivi. Jambo lingine ambalo unatakiwa ulishinde ni comparison, kujilinganisha na wengine. Kujilinganisha na wengine. Watu wengi hawataki kuwa na mwanzo mpya kwenye maisha yao kwa sababu maisha yao yote yamejaa katika hali ya kujilinganisha. Anajilinganisha, kama nilivyosema, anajilinganisha na ndugu zake, anajilinganisha na washirika wengine walioko, anajilinganisha na watu waliosoma nao akamaliza nao mwaka mmoja, anajilinganisha na majirani wanaomzunguka. Alafu akijiona anajirenki mwenyewe, anasema kwa kweli tuache utani, Mungu amenisaidia. Sasa hiyo ni wewe unasema kwa sababu unajikompea. Usijilinganishe wewe na watu wengine, no. Jilinganishe kile ulichonacho na pale ulipo na kule Mungu anapotaka uwepo. Hapo ndo utajua kwamba umefaulu kwa kiasi gani.
Kwa hali ya kujilinganisha imewafanya watu wasitake kuwa na mwanzo mpya kwenye maisha yao. Anaona kama vile nimeshatosheka, nini tena ninahitaji? Kitu gani kingine tena ninahitaji? Nikiangalia kwa kweli mimi nimebarikiwa. Sasa ule ulinganifu unawafanya washindwe kwenda katika hatua nyingine. Hata Mungu anapotaka kuwapeleka kiwango kingine zaidi, inakuwa ni ngumu kwa sababu wanaona kama vile kila kitu walichonacho kimeshakamilika. Eneo lingine au hofu nyingine ambayo wanakuwa nayo ni hofu ya kutokueleweka, fear of being misunderstood. Hofu ya kutokueleweka. Anajiuliza, hivi kweli baada ya kusoma kote huku nimeanza kazi kabisa ndio nikaanza kitu kipya? Baada ya kufanya mambo yote haya ndio nikaanza kitu, watu watanielewa? Ndugu zangu watanielewa? Wazazi wangu watanielewa? Rafiki zangu watanielewa? Hofu ya kutokueleweka. Kwa anaacha kufanya maamuzi na kuwa na mwanzo mpya kwa sababu ya kuhofia watu watazungumzaje, ya kuhofia watu watasemaje. Siku moja nilisoma mtu mmoja, mwanasaikolojia mmoja anaitwa Daniel Amen. Alitoa kanuni yake moja inaitwa 18 40 60. Akasema watu wakiwa na miaka kati ya 18 mpaka 39 huwa wana wasiwasi, kila wanachokifanya wanajiuliza watu watasemaje. Kwa akivaa anasema hivi, watu watanionaje leo? Gari anayoendesha watu wameniona hawajaniona leo? Akivaa wigi jipya anataka kila mtu aone. Kwa ataishi maisha kwa sababu watu wanataka wamuone. Akifikisha miaka 40 mpaka 59 anasema mimi sijali, wanione wasinione, kila mtu na maisha yake huko duniani, kwa sababu umri sasa umeanza kwenda. Akifikisha 60 anagundua hakuna mtu alikuwa anafuatilia maisha yake, kila mtu alikuwa busy na matatizo yake huko duniani, lakini hana muda wa kurekebisha maisha. Amefanya nini? Amen. Hao wewe unaowahofia na wenyewe wanahofia shida zao. Usifanye au ukaacha kufanya maamuzi yetu kwa sababu watu wataniona. Hakuna mtu anayefuatilia maisha yako, my friend. Tungekuwa tunarekodi maombi ya watu hapo, ungeshangaa kila mtu yuko busy na matatizo yake. Sasa wewe unaweza ukafikiri kwamba unamwona mtu anaomba, sasa huyu anaomba vizuri, ana tatizo. No. Kila mtu hapa ana shida zake. Kila mtu ana matatizo yake hapa. Kwa hiyo ukikaa kila siku unasema hivi nikifanya hivi, nikibadilisha watoto unaonaje? Nikifanya no, hapana, kila mtu ana season yake kwenye maisha. Kila mtu ana majira yake kwenye maisha. Kila mtu ana jambo lake kwenye maisha yake. Kwa kama Mungu amesema na maisha yako juu ya mwanzo mpya katika eneo fulani, as long as umemsikia Mungu, chukua hatua ya imani na anza kufanya alichokuambia. Kwa sababu hao ambao wewe unahofia kufanya kwa sababu unaona wataniangalia, watanitafsiri vibaya, watafanya nini, baada ya siku chache tu watakusahau. Ndio hao hao watasema yani huyu king'ang'anizi alikaa hapa muda wote mpaka amezeekea hapa, wakati kulikuwa kuna fursa zingine zilikuwepo mahali. Hao hao ndio watakucheka. Ndio inavyokuwa kawaida. So as long as unajua kwamba Mungu amesema na mimi, nasikia hiki kitu ndani yangu, kuna mwanzo mpya natakiwa nianze nao kwenye maisha yangu, natakiwa nichukue hatua. Kwa hiyo usiogope kuwa misunderstood. Tunaona vizuri jamani. Juzi nilipokea simu ya binti mmoja akawa ananiambia, naomba ushauri. Kamuuliza ushauri, anasema naomba ushauri kuhusiana na ndoa yangu. Tatizo nini? Anasema kwa kweli, yani huyu mwanaume mimi sikumpenda kabisa. Lakini kulikuwa kuna pressure kubwa kiwango ambacho nilishindwa kufanya maamuzi kutoendelea naye kwenye ndoa. Sasa nikamuuliza, unataka mimi niwaambie muachane au ni nini? Manake wewe ulijua, sio? Lakini unaona hofu yake iliyokuwa fear of being misunderstood. Nikamuuliza, kwa nini ulikubali kuendelea na kitu ambacho unajua si sahihi? Akasema tulishatambulishana. So mkishatambulishana baadaye si mnasema hatuko wote, shida iko wapi? Lakini hofu, watu watanionaje? Nilishaanza, nilishajidai na status niliweka, sio nilifanya nini, nitafanyaje? Lakini mwisho wa siku umeingia kwenye kitu. Sasa unaona unavyohangaika sasa, unafanyaje sasa? Lakini fear of being misunderstood. Anaogopa, anasema watu wataniona. Hivi unafahamu nini kilimfanya Sauli apoteze ufalme wake? Ni watu. Imagine mtu anapoteza kuwa mfalme wa nchi kwa sababu ya hofu ya watu. Ndivyo unavyoweza kupoteza hatima yako kwa sababu ya hofu ya watu. Kwa mwanzo mpya maana yake ni kusema ili mradi Mungu amesema na mimi na ameniambia jambo hili, maana yake natakiwa niwe na ujasiri wa kuchukua hatua. Namba 5, unatakiwa uishinde hofu ya kupoteza ulicho nacho. Hofu ya kupoteza ulicho nacho. Kuna watu kitu pekee ambacho kinawafanya wasiwe na mwanzo mpya kwenye maisha yao ni kwa sababu ana hofu ya kupoteza kitu ambacho tayari anacho. Mwingine ana hofu ya kupoteza Reputation yake, ana hofu ya kupoteza pesa, ana hofu ya kupoteza title fulani ambayo amekuwa nayo, ana hofu fulani ya kupoteza. Ile hofu ya kitu alichonacho kupotea inamfanya ashindwe kusikia sauti ya Mungu kwenye kuanza kupya. Kwa wakati wote Mungu anapokuambia upoteze, sio kwa sababu hakupendi, ila anajua ndio formula ya kimungu. Nasema mbegu lazima ipande chini na ioze ili izae zaidi. Ukiogopa kuacha kile ambacho Mungu tayari amekupa ili upate kitu kikubwa zaidi, manake umejizuia mwenyewe fursa kubwa sana. Kwa kuna watu wana hofu, anasema itakuwaje, nitapoteza. Sasa kanuni hapa ni kwamba umemsikia Mungu vizuri kabisa. Kama yeye amesema, hutakiwi kuwa na hofu. Jua unachopoteza. Unaweza kuonekana unapoteza mwanzoni, lakini mwishoni watagundua kwa nini ulifanya kile ambacho umefanya.